Kwanza kabla sijaanza, ningependa kwanza kuwapongeza kwa sababu tumekaa karibia mwaka mzima, mnaenda kumaliza, chuo kimekuwa kina amani kubwa. Kwa hiyo natumaini nyie mmekuwa part ya kufanya ile amani na kufanya kwamba wanafunzi wamemaliza mitihani semester ya kwanza na kipekee mlivyoingia na kila kitu kimeenda salama. Kwa hiyo naomba tujipongeze sana kwa hilo. Lakini jambo la pili, natumaini kwamba kwa kukaa kwenu karibia kumaliza mwaka mmeweza kujifunza mambo mengi ya uongozi. Kwa hiyo natumaini hii training ambayo inaenda kufanyika sasa hivi inaenda kukazia katika yale mambo machache machache ambayo mlikuwa mnayafanya. Lakini nilikuwa najiuliza kwa nini tunafanya hii training wakati mnakaribia kumaliza teja? Lakini kumbe uongozi wa chuo unataka kuwajenga viongozi wajao. Tunategemea tunavyokuona wewe Secretary General, Rais, twende tukaone na kule tukija kuangalia baadaye yale mabunge tuone wabunge vijana wameingia. Lakini hata zile sehemu za jamii ambazo mnapokaa, sehemu yote ambako mtakapoenda, mwende mkawe viongozi bora. Na ndio maana hata hii training imekuja kufanyika kipindi hiki. Kwa hiyo tunatumaini tunajenga viongozi, na ndio maana hata training content imeenda imeangalia mambo mengi mengi. Kwa hiyo tunawatakia kila laheri kwamba mkawe viongozi bora, sio hapa tu ndani ya chuo, hata kule kwingine kote mnakoenda. Pale mtaani unapokaa wajua sasa hapa tuna mwanafunzi anayesoma CBE. Kwa ajili uongozi utakao kuwa unaonyesha. Sababu kiongozi ni pale popote ulipo, ndani ya familia, kwenye jamii, pale unapoenda kwenye field work, popote pale unaweza kuonyesha ukomavu wako katika uongozi na utapata fursa nyingi. Kwa hiyo mimi nawatakia kila laheri katika hii training. Lakini wale wanaoendelea CBE tunawapongeza kwa sababu natumaini wengine mtaenda kugombea nafasi za juu zaidi. Kwa hiyo maana tutatengeneza hata viongozi wengine wajao bora wa CBE, kwa sababu tunatumaini wengine mnaenda kumaliza, lakini wengine bado mtaendelea na mtaendelea kugombea nafasi nyingine. Kwa hiyo training ni katika kuwajenga ili muweze kuwa viongozi bora. Lakini kwa wale ambao mtaenda kumaliza na mtamaliza mwaka wenu wa mwisho, naomba muende mkawe mabalozi wazuri wa CBE. Mabalozi kwa maana gani? Kwamba mkaonyeshe kwamba mmetoka kupata elimu ya biashara. Watu wakasema sasa wale wametoka kusoma CBE. Tunatamani CBE tuwe tunatoa watu ambao wanakuwa ni viongozi wanaenda kusimamia biashara, au wale ambao wanaenda kuwa wafanyabiashara wengine wenyewe, au wanaenda kuwa maafisa biashara. Yaani tuonyeshe kwamba sisi tumetoka kusoma biashara. Tunatamani kwamba ubalozi, kwamba mtu akifika hapa anaweza kututofautisha sisi wanafunzi wa CBE na wale waliotoka vyuo vingine. Kwa hiyo mimi natumaini yale kwamba mvokuwepo hapa hamkuwa tu mnasomea uongozi peke yake, au hamkuwa tu viongozi wa CBE wa CBESO, ila pia mlikuwa pia mnajifunza katika ile elimu ya biashara ili muweze kukomaa katika biashara. Kwa hiyo ndo matamanio yangu, lakini pia matamanio yangu mengine kwamba mnapotoka mwende pia mkawa ambassadors au mabalozi wazuri wa CBE ili wengine watamani kuja CBE. Kwamba kwa vitendo vyenu wenyewe mnavyovifanya, lakini pia waweze kuvutiwa na wenyewe waweze kuja CBE, wale ambao wanawazunguka kama familia na kule ambako mnaenda kufanya kazi. Kwa hiyo mimi nawatakia kila laheri.